Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Pakacha uliopo Tandale jijini Dar es Salaam, Bwana Kasim Omari ametolea ufafanuzi wa malalamiko ya wananchi juu ya ujenzi wa makazi ya watu unaoendelea katika eneo la Itongo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya makaburi ya watu. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema eneo hilo lilitolewa na mmoja ya familia iliyopo karibu na makaburi hayo na kwamba hakuna athari zozote ambazo zitaweza kujitokeza kutokana na ujenzi huo.
Jirani na Itongo kweli kuna makaburi, lakini ni ile ni eneo la wanafamilia ambao walilitoa kwa ajili ya watu kufanya maziko, na watu wote majirani zote wanaoenda kuzika pale wanaomba ili wapatiwe hifadhi. Lakini na hata ujenzi unaosema unajengwa umejengwa pembezoni mwa makaburi ambayo si kwamba kuna wanapojenga chini yake kuna kaburi la mtu ambaye amezikwa, na wanaojenga ni wahusika ambao eneo lao, na jamii yote inafahamu eneo lile kwamba wahusika kina nani.
Aidha, mwenyekiti huyo amesema ameshatoa maelekezo kwamba hata kama eneo hilo ni la familia, lakini wahakikishe kwamba ujenzi huo hauingiliani na makaburi hayo na kuondokana na malalamiko ya wananchi.
Nishaenda kwa familia na nishaiambia kwamba hapa mlipojenga ambao ndio imeishia pembezoni, msijenge tena sehemu nyingine au kung'oa kaburi la aina mtu yoyote. Na kimsingi mpaka sasa hivi ndio maana kuta hamna mtu yoyote alikuja kuniambia kwamba bwana tumezika hapa juu, mtu kajenga nyumba, hatukubali kufanya hivi, hilo halipo. Nilishaenda zaidi ya mara mbili.